Social media we.
Manzi, social media itaua watu.
Hey.
Eh? Manzi, unaona tu ni kununua tu magari, sijui manini.
Yaani like watu tu.
Lakini acha nikuambie hata mimi siku moja nitakubeba na yangu. Usi give up.
Tutanunua gari, hiyo nayo lazima.
Hii life kwanza masimu zinanibore bana.
Mm. Wapi si?
Hmm?
Cha.
We, ni kunoma saa hii.
Kuna nini, kuna huyu rafiki yangu, tulikuwa na yeye Raima, alikuwa ameniambia atanipitia, naona anapiga, acha nimuende.
Mm. Mm. Oho.
Mm. Hello. Uko?
Okay, sawa.
Sawa, acha nakam.
Eh, poa sana.
Eh, ngumo yaku ndĩkĩrĩ nginyu gũkũ.
Eh. Ai, huku unataka kuniambia huku ni hadi inajulikana?
Hey. Ai, ni huyu ulikuwa unaniambia?
Si ndio?
Hey, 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 hey.
Eh, ule mwenye alikuwa
Hey, kijana umejaribu sana.
Eh?
Hey, umejaribu.
Kujaribu nao huo ni kujituma, ni kujituma eh.
Ni huyu alikuwa anavaa kinyasa imeshonewa blanket hapa nyuma ati sijui nini nini bulletproof.
Si ndio ule mwenye alikuwa anuka mkojo akikuja.
Hey.
Hey.
Manze umejaribu.
Eh, ha, ni mimi. Eh, ni mimi huyo.
Ah, ni wewe.
Ni mimi huyo mwenye.
Hey, wenyewe kijana.
Ni mimi unajua kwa primary unajua kujikojoa ilikuwa tu kitu ya kawaida.
Eh.
Eh, ni mimi.
Alafu ni bado ni yule kwa kunauzwa chang'aa eh?
Mm.
Unajua kulikuwa kuna hizo wachang'aa kitambo lakini tuliacha.
Eh. Eh, umeona na kujua.
Eh, tuliacha.
Eh, mliacha eh?
Eh.
Eh, biashara ilifail.
Unajua sasa ni serikali ilipigana na sisi vibaya sana.
Oh, mlipigwa.
Eh, eh.
Eh, wamejaribu.
Mm.
Eh, lakini nimeambiwa mambo mingi kukuhusu. Hata ile wakati ulikuwa sijui uliruka fence ukiwa primary ukaacha kinyasa kwa fence. Sijui ilihang kwa seng'enge ama.
Hapana, tulikuwa tumefanya aje?
Eh. Mm.
Tulikuwa tuna ni time yenye hii ni time ya nini? Ya mashindano ya kukimbia. Sasa unajua tulikuwa tuna train kuruka high jump.
Oh. Oh.
Sasa mimi nikienda kuruka fence, kinyasa ikakwama.
Eh.
Babe, hata babe, hebu sikia, acha
Oh.
Eh, eh.
hata hiyo.
Mm.
Kuna time ingine amekuja kwetu, like alikuwa ati amekuja kuniletea maua time ya Valentine.
Mm. Mhm.
Imagine akakujanga saa, unajua kwetu kuna madogi.
Mm. Yeah.
Akatolewa kinyasa na dogi.
Eh,
Hata oh, nimekumbuka ile time alikuwa amehang kwa msalaba ya kanisa ati anaendea mayai ya nini ya njiwa.
eh. Ni mimi huyo. Sasa unajua hiyo siku yenye nilikuanga nimeenda kwa kina Hawa.
Eh, ati
Sasa unajua sasa sisi tulikuwa tunapendana tukiwa wadogo.
eh eh
Na hata nimesikia vibaya sana kuona ati ameolewa na hajai niambia.
mi nilimuoa huyu sasa ni bibi yangu.
Mimi hata nilikuwa nadhani nikikuja huku nakuja kuwekwa.
Mm. Oh, ulikuwa unakuja kuwekwa.
Nilikuwa nadhani nakuja kuwekwa lakini haina shida.
Eh, eh.
Sasa hiyo siku nilikuanga nimeenda kwao.
Mm. Okay.
Sasa sikuwa najua wamefungulia mbwa.
Oh.
Sasa unajua sasa mbwa ilikuwa haijafunguliwa sasa venye ziliniona na venye zilikuwa zinatuchukia.
Mm.
Ikakuja ilikuwa imenitoa suruali lakini haikunitoa yote.
Mm. Eh.
Ilinifikisha tu hapa nini hapa chini.
Oh.
Eh.
Na alafu nilikuwa nimesikia ka story ya niko yako alikuwa ameoa kazini yako kibahati mbaya akiwa mlevi.
Eh. Hapana, unajua sasa ni ile, unajua sasa familia yetu inakuwaga distributed mbali mbali.
Mm. Mm. Oh.
Sasa anko yangu ameenda akapata na msichana huko hakuwa anajua ni cousin yangu.
Mm. Okay.
Eh.
Eh, lakini eh.
Huyu msichana alikuwa rafiki yangu mzuri sana. Tulisoma na yeye.
Mmesoma na yeye eh?
Eh.
Hadi high school ama hadi wapi?
Hapana, tulifikishana hapo hivyo form 2 sasa unajua sasa mimi niliachia form 2 sasa juu ya school fees pale nini nini.
Oh, uliachia form 2? Eh, alikuwa ameniambia form 1 lakini sawa. Eh, uh-huh.
Alafu sasa unajua venye alikuja town aliniambia ati anaweza ati tutaoana.
Mm. Eh.
Nini nini ndio sisi tulikuwa tunapendana cha ukweli.
Mm.
Alikuwa rafiki yangu hata nakumbuka tulikuwa class 2 huyu. Sijui kama unaweza kumbuka ile siku ulikuwa umeficha nini?
Eh.
Chapati katikati ya miguu. Sinakumbuka hiyo siku.
Ah,
Ile siku uliambiwa na mwalimu usimame ukaanza kutetemeka hivi. Sina unakumbuka hiyo siku?
ah, hizo ni stori za kitambo wewe na wewe.
Ni story za kitabu lakini unajua sasa hizo zinaitangwa memories. Memories, good memories that we made those days.
Oh, yeah, ni memories eh. Mm, yenyewe.
Huyu msichana wako alikuwanga mwerevu sana.
Eh, huyo kusoma amesoma.
Unaona hata hiyo siku tulikuwanga tunachaguliwa watu wenye wanafaa kwenda kukimbia.
Mm.
Unajua sisi tulikuwa tunachaguliwa wenye wataenda kukimbilia shule.
Eh. Mm. Mm.
Huyu msichana alikuwa anakimbia sana ndio aende apewe mkate.
Aki Peter.
Oh.
Huyu alikuwa rafiki yangu. Sasa alikuwanga si ni kuongea tu ukweli.
Yaani Peter umekuja kuchoma kwa nyumba yangu.
Eh, okay.
Kuna siku alikimbiaga akaenda akuwa amegonga post ya nini ya goal.
Eh. Eh. Okay.
Unaona ile kukufia shule. Alikufia shule sasa hata hakuchaguliwa juu sasa ni alikuwa namba moja lakini hakuchaguliwa.
Eh.
Juu sasa unajua sasa
Eh. Mm.
Acha kunikumbusha hiyo siku Peter.
aliumia kichwa vibaya sana. Eh?
Ah.
Na wewe unanikumbushanga mbali sana.
Hizo zote ni wewe.
Aki babe hapana.
Ni yeye, ni yeye.
Aki Peter wewe.
Sasa unajua hata sijasema zote.
Mm. Hey.
Lakini huku kwenu kunakaa vizuri sana.
Hey, otherwise si utuletee kitu tunaweza kula, niko njaa.
Eh?
Ah, ah, ngoja kwanza. Maisha inakupeleka aje huko nje?
Ah, mi maisha inanipeleka tu vizuri.
Mm. Unafanya nini sasa?
Although hata hufai kuuliza mtu, si unaona venye yako?
Yeah.
Unamuona tu.
Saa hii mimi ni kutulia tu, nimetulia.
Mm.
Niko tu pale nyumbani ni kulima lima, nini 1 2 1 2.
Yeah. Watu walime.
Hata unakaa.
Huyu msichana unajua kwanza nimeona hiyo hairstyle yake, nikakumbuka siku alikuwanga ameenda kinyozi.
Mm. Mm.
Sasa akinyolewa sasa unajua sasa sijui kama ni kichwa hakuwa ameoga vizuri. Venye alifanyiwa hivi na huyo kinyozi. Kinyozi kukajaa vumbi juu ya hiyo nini hizo nini dandruff. Unajua sasa tulikuwa primary walikuwa wananyolewa kila mtu.
Mm.
Alifanya mpaka mashini ya huyo ya baba ikwame.
Ai, Peter, hiyo ni uongo.
Si ni ukweli?
Eh, huyu ama?
Ulikuwa ni uongo babe.
Hiyo siku hiyo sikia sasa ameanza kukana, ameanza kukana hata kuna siku tulienda kunini kutoa offering.
Mm.
Sasa badala yeye aende yatoe, alienda akatoka na offering.
Ai, babe.
Huyu msichana alikuwa mwelevu sana huyu.
Eh.
Babe wewe. Ah,
We.
Wewe, haki hizo memories
Peter. Umefanya hata nakuita babe.
Si ufanye aje?
ni tamu sana.
Ah.
Tuletee kitu tunaweza kula hapa. At least mgeni apate kitu anaweza kula.
Huyu ni yako. Lakini alikuwa anatuonyesha bado maajabu. Nakumbuka kuna siku alifanyanga aje.
Mm.
Tulikuwa tumekaa darasa hivi.
Eh.
Tulikuwa tunaporwa nini ziko kwa bag.
Eh.
Panya ikatoka kwa bag yake. Venye aliulizwa ni mwalimu ni ya nini panya inafanya nini kwa bag? Akasema ati ni pete yake. Huyu msichana huyu naye.
Hai. Panya.
Ah, Peter, hiyo ni uongo.
Ai, ukumbuki hiyo siku?
Ah, ah, ni uongo. Ai, wewe.
Hai, panya.
Ukumbuki hiyo siku wewe?
Eh, uongo, hiyo nayo ni uongo. Hiyo nimekataa.
Ile siku ulikuwa umekuja na kambuta zifanani.
Hey, kai Peter.
Sasa umeanza kuruka.
Mbona unadanganya hivyo?
Sasa mbona ni
So unataka bwanangu anibebe aje?
Panya.
si ni ukweli?
Hebu usijaribu kuongea uongo.
Eh, we.
Hiyo siku ile siku yenye ulikuwa umebeba githeri haina bosho, ukumbuki?
Hai bana. Kwani nilioa nani?
Sasa hata mbosho kama familia wako wana afford.
Sijui kama unaweza kumbuka ile siku yenye uliangukanga ukiwa umeenda kudandia nini lori ya kubeba mawe.
Ai, alianguka.
Ah, hiyo ni uongo.
Alianguka vibaya sana.
Hiyo ni uongo.
Mm.
Wewe una exaggerate.
Unataka kuni sasa unakana.
Unajua hata hujui ku exaggerate nini.
Ai,
Lori ya mawe.
huyu alikuwa sasa unajua sasa sisi tulikuwa tunakimbia tunadandia hiyo nini lori ya mawe.
Mm.
Sasa yeye alienda akashika vibaya.
Mm.
Alianguka kwa maji akainua miguu hivi juu.
Hiyo ni uongo, achana na huyu.
Ukumbuki hiyo siku? Ai, sasa wewe msichana sasa umeanza kukua mbaya juu sasa mbona unakana?
Sasa si unaongea uongo.
Sasa uongo gani?
We, okay.
Mimi ndugu yangu sasa kuna haja mtu aongee uongo? Si mimi sijakana hata moja.
Si hakuna haja. Ni ukweli.
Mbona wewe unakana?
Enyewe unafaa kukubali.
Eh, ni kwa sababu unadanganya.
Eh.
Alafu sijui ni aje.
Mm.
Sijui ni aje ile siku alikuwa anakuja kanisa, hiyo siku ndio kulikuwa kunapikwa. Sijui kulikuwa kunaenda aje, lakini najua si kutaka kwako, si ndio?
Oh, hata nimekumbuka. Alikuwa ameniambia, eh?
Mimi ama wewe?
Hapana, ni huyu.
Ah, ah. Aliniambia wewe most of the time ulikuwa unapatikana kanisa ile siku kunapikwa.
Mm.
Hapana, ni huyu.
Time ya kuna occasions church.
Huyu ndiye alikuwa anakuja siku yenye kuna piko. Unajua sisi tulikuwa tunaenda kanisa daily. Lakini sasa huyu juu alikuwa anaenda kuchunga.
Si wewe Peter.
Sasa ile siku alikuwa anakuja kanisa, hiyo siku ndio sasa kulikuwa kunapikwa.
Unaona huyu?
Mm.
Huyu anakupea stories zenye alikuwa anafanya. Ai, mi nakaa kufanya kitu kaa hiyo babe.
Ah.
Sasa umeanza kusema ni mimi.
Si ni wewe.
Oh.
Sasa tunakuwaje marafiki hivyo alafu sasa tu.
Unajua sifa yako ilikuwa imeshafika before ufike. Sasa.
Hapana, huyu msichana anakana huyu.
Mm.
Sasa kuna haja gani ukane?
Sasa babe, mi nakaa kwenda nini? Kwenda church juu kunapikwa.
Huyu msichana ndiye alikuwa anaenda church kukipikwa.
Hata kama lakini.
Na vile sahi nakuanga like hata sikosangi church.
Mm.
Ukumbuki ile siku anko yako alikukujia na makofi kanisa ukiwa umevaa viatu zake? Ukumbuki hiyo siku?
Hey.
Peter, una exaggerate.
Mimi si guy. Sasa umeanza kukana.
Hey, si utuletee kitu tunaweza kula at least.
Si nilikuwa nadhani ni memories tu.
Acha niendee kitu yenye tunaweza kula.
Ah, unajua kwanza nilikuwa njaa.
Eh. We.
Usimsikize huyu.
Kijana.
Yeah.
Ati nikuulize.
Yeah.
Ulikuwa unamkatia huyu?
Yeah.
Ulikuwa unamkatia?
Ha, yeah. Alikuwa kademu yangu. Sasa mimi nikamkataa. Unajua nilionanga.
Mm.
Eh. Unajua sasa, unajua kwao nyanya yake huwa alikuwa anapiga duru kila siku saa 6 ya usiku. Alafu nilikuwa nasikia hiyo kitu huwa inaachiano.
Mm.
Mtu akishazaa mtoto wa kwanza kila siku lazima apige duru saa 6 ya usiku.
Kwa hivyo hizo vitu umesema hapa ni ukweli?
Si ni ukweli?
Mimi nadhani mna joke.
Si kujoke, hata sijakuambia zote. Sijakuambia zote.
Ai, aje.
Huyu msichana hajaanza kufaint.
Kwani nilioa nani?
Hajaanza kufaint. Hujaiona akifaint?
Tiko faint.
Oh, ah.
Oh.
Si mnasema mko njaa? Okay. So, si lazima tuombe. Na si tuombe leo.
Oh. Ah, unajua sasa siwezi omba na tuko kwenu.
Ah, tuombe, si ndio?
Unajua, okay, kulingana na huku mimi ndiye kichwa ya familia.
Ehe,
Na familia ikiwa na kichwa, kichwa ndio inatoa mawazo.
na mzee anafaa kupewa heshima yake.
Sasa unajua mimi ni mhenga na mambo ambayo tunaendeleza hapa ni mambo ya kifamilia, kuna upendo na mambo mingi unajua hapa kama familia kuna umoja.
Eh. Eh.
Sasa ningeomba unajua Kikuyu wanasema muki niwe ukaga na uhoro. Tungeomba tu utuongoze katika maombi ya hii chakula. Peter.
Hey, sasa mimi nikiombesha. Sasa unajua
Ai, Peter, na vile ulikuwa unaombeshanga parade.
mimi nilikuwa naombesha parade.
Si ndio ukumbuki?
Oh, nimekumbuka ukisema.
Eh, alikuwa anaombesha na Kikuyu.
Oh, na kulikuwa kuna monto. Nilikuwa nabeba monto.
Alikuwa anavaa kile kigunia. Kutoka asubuhi kila
Oh, kile kia monto.
Oh, sawa sawa
Na
like wiki
basi.
kiskar.
yote.
Ni alikuwa anabebeshwa hiyo kimahindi.
Umesema tuombeshe. Ah, sawa sawa, tunaweza funga macho basi tuombe.
Si tunaweza toa kofia.
Ah, tunaweza omba. Mungu Baba, kulingana na vile unavyoona, niko hapa na huyu jamaa aliyeoa msichana mwenye nilikuwa nioe. Mungu, ukiangalia tu vizuri bila hata kuambiwa, unaona kuongea tu kweli, hii ndoa haiendi mbali. Juu kuongea ukweli, there's no way inaweza kuwa ati huyu msichana huwa anapatia bwana yake mkate na soda lunch, ndio maana bwana yake amekonda hivi.
God have mercy upon us.
Mungu, ningekuomba uingililie hii familia. Mungu bariki huyu mzee na bibi mwingine. Juu unaona hapa kuna mtu anaumia.
Hapana. Ngoja. We, kijana.
Eh?
Huku hakuombangu hivyo.
Ah, si nyinyi mmesema niombeshe.
Unasikia? Huku hakuombangu hivyo. Toka.
Ai, sasa
Toka nje hata ukuli. Shika hizi rudisha. We, toka. Toka kijana.
kwani ilikuwa tukaa?
Toka.
Eh?
Nakupea chance hapa ya kujitetea.
Ah, bro, kwani ulikuwa ukasirike tena?
Enda nje.
Kwani ulikuwa ukasirike?
Toka, enda.
Enda.
Unaomba aje hivyo?
Ai, si ameanza kusema ati nilikuwa nimechukua
Enda.
Wenda
Enda
nikiwa
nje.
huko, toka.
primary.
Toka.
Ai, man, usikuwe hivyo. Si basi hata mnipea mkate basi.